Baadaye kutupatia kinachoendelea katika maeneo ya Baringo. Ila katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Baringo wameitaka serikali kusikia kilio chao, kilio cha haki cha jamii ndogo ya Ilchamus kuhusu kubuniwa kwa eneo bunge la Ilchamus katika shughuli ya kurejelea kuratibu mipaka ya nchi itakayofanyika mwaka 2024. Wakizungumza katika hafla ya maombi ya afisa mkuu mtendaji wa zamani wa NHIF Simon Ole Krigoti huko Salabani, kaunti ya Baringo, viongozi hao walidai kwamba mahakama ilikuwa imepitisha kwamba jamii hiyo iwe na eneo bunge lao baada ya kesi iliyowasilishwa kortini na viongozi wa jamii hiyo. Jamii ya Ilchamus imekumbwa na changamoto ya uwakilishi wa kisiasa kwa muda mrefu, huku ikichangia wao kusalia kusahaulika kimaendeleo. Tangu nchi kujipatia uhuru, jamii hiyo haijawahi kuwa na mbunge wala mbunge wa kuteuliwa.
Constituency. Unajua hii pesa si ya mtu, ama si hii pesa ni ya kila mtu? Au nyinyi mkipata sehemu yenu na mtunaendelea wote, si barabara mtapata, CDF itakuja, mnachagua kiongozi na tunaendelea kufanya kazi.
Ukiona women wamepewa mipango, people with disabilities wamepewa nomination katika parliament, lakini minorities na marginalized groups katika nchi yetu ya Kenya wamewekwa kando.
Sisi kama community tumelia sana kwamba katika Baringo hii sisi ndio hatuna constituency yetu ya Ilchamus, na wakati tutakapoenda hii maombi ya 2024 ya delimitation of boundaries, nyinyi kama Maasai na Samburu ambaye mko hapa, tuungane pamoja tupiganie Ilchamus wapate constituency yao.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Mwea.